Kwa ujumla mkoa wa Kaskazini Pemba tunaendelea vizuri, hali ni shwari kabisa kwa makosa ya jinai. Zaidi ni hii msiba huu wa watu ambao waliokula kasa katika wilaya Micheweni Msuka, kuna kijiji kinaitwa Taponi ambapo siku ya tarehe 24 alivuliwa huyo kasa huyo. Na kawaida kasa akivuliwa huwa wanasikia haliwi siku hiyo, walimchemsha wakamstiri. Tarehe 25 wakaanza kumtumia huyo. Tarehe 25 baada ya kuliwa kasa huyo katika familia karibuni tano, ikawa siku ya pili yake tarehe 26 hasa ikaanza kujitokeza baada ya watu kuharisha na kutapika na kupelekwa katika hospitali ya Micheweni Cottage pale, ndipo mtu wa kwanza ambaye ni mtoto wa miaka 3 alifariki pale. Ikaja tena hiyo tarehe 26 mpaka kufika usiku kwa watu watatu wamefariki. Ikaingia tarehe 27. Tarehe 27 wakaongezeka tena wakawekwa watu watatu, wakawa jumla 6. Na jana tarehe 28 aliongezeka mmoja ambaye alikuwa rifaa katika hospitali ya mkoani, naye alifariki vile vile. Kwa hiyo jumla waliofariki kutokana na ulaji wa nyama hiyo ya kasa ni jumla waliofariki mpaka tarehe ya leo ni watu 7. Na katika hao kuna wengine zaidi ya 40 walipelekwa pale kwa ajili ya matibabu, wengine waliruhusiwa baada ya kupata afueni, na mpaka tunazungumza kuna wagonjwa 4 waliolazwa kutokana na tuhuma hiyo ya kula kasa. Hali mpaka sasa hivi, kwa sababu toka jana hawa walikuwa wamelazwa, leo walikwenda asubuhi wakasema kidogo hali zinaridhisha, inawezekana wakaruhusiwa. Hakuna alikuwa mahututi, wote ni hali ya, ni watoto wote hali yao zinaendelea vizuri. Ni wito wangu kwa ujumla kuhusiana na mkasa huu wa kasa kwa wavuvi, ndani ya bahari kuna aina nyingi sana ya samaki, lakini sasa huyu ambaye anasemekana kama ana sumu kasa, hakuna sababu ya kumvua kasa. Au kuna samaki mwingine anaitwa bunju, au akitumiwa tu kwa binadamu, umepona mara kwanza, pili, basi ukiingia tena kule unafariki, kwa sababu ana sumu kali. Sasa ni vyema tuachane na samaki ambao wana sumu ya kuua binadamu, tuendelee na samaki wengine ambao wanatija kwa maisha yetu ya binadamu.